Banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limejiandaa vizuri, ambayo limeshirikisha wanafunzi, limeshirikisha staff kwa maana ya watafiti mbalimbali na vile vile katika hao wapo wanaotoa huduma na vile vile na products zao mbalimbali ambazo zinatokana na kufanya utafiti na ubunifu. Nikianza na huduma ambazo zinatolewa kutokana na taaluma tulizonazo, zipo huduma za kibiashara, zipo huduma za masuala ya kisheria ambayo tuna Legal Aid Committee ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hawa ni wanasheria waliobobea ambao wanasaidia watu wenye matatizo mbalimbali ya mashauri ambayo wanahitaji msaada. Na tunayo kitengo kutoka Shule Kuu ya Biashara ambao wanatoa ushauri wa masuala ya kibiashara na hao wapo. Vile vile tunao ambao wanatoa huduma kwenye masuala ya afya ambao tunasema ni ushauri nasaha na afya kwa maana ya afya kama tunavyoijua. Lakini mwaka huu vile vile tumekuja kipekee kwa ajili ya kuinua sanaa, watu wa sanaa. Hii kwa Kiingereza wanaita orange economy au creative economy. Tumewapa nafasi ya kuonesha vipaji vyao na wamefanya michoro mbalimbali ambapo wanaweza kugeuza zile kazi wanazofanya kila siku za darasani kuwa biashara. Ukiangalia ile michoro yao pale ina thamani kubwa ambapo inaweza ikawainua au vijana kiuchumi. Kwa hiyo hawa hawana tu zile products za majaribio, ziko tayari kwenye biashara. Tunayo biashara nyingine ambayo vijana wametumia asali kutengeneza wine ambayo ziko tayari kwa kuuza. Ukiangalia package yake huwezi kutofautisha na bidhaa ambazo zinatengenezwa na makampuni makubwa yenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo kibiashara tumegeuza zile products ambazo wakati mwingine zilikuwa zinaonekana kama ni prototype na zimelenga katika kwenda kwenye soko zaidi kwa mwaka huu.
Hekima.